Naona sio rafiki.
Mm.
Sababu nikiangalia muda mwingi nimekaa nyumbani sijajua watu bado na lengo gani na mimi.
Mm.
Ni bora nikatafute maisha sehemu nyingine, angalau nikae mbali hata mjini, maana mjini kila mmoja yuko busy na kazi yake, hakuna muda wa kufuatiliana wala uchawi. Ukiona mtu anakufuatilia uchawi, maana mtu anayekufahamu anakujua, lakini kula mtu hakuna mtu anayefahamiana na mtu, kila mmoja yuko busy na kazi zake.
Anakujua. Mm.
Basi mimi nikaona ni vyema niende Morogoro kwa mjomba wangu ambaye ni mkubwa wake huyu mama yangu.
Mm. Okay.
Ambaye ni mkubwa wake na mama yangu.
Mm.
Nikaona bora niende kule kwake angalau nitafute, kwa sababu nilikuwa na fani yangu na mashine yangu nilikuwa nayo ya ufundi ambao nilinunua ya kuweza kujisaidia mimi kama mimi.
Okay.
Basi nikasafiri na mke wangu, kuna nyanya ambazo
Mm.
tulizilima huko kijijini na mke wangu kabla tujasafiri.
Mm.
Tulizilima tukasubiri zile nyanya ziive ili tupate pesa kuweza kutusafirisha kuweza kufika wapi?
Mm. Mm.
Kuweza kufika kwetu tunapokwenda. Kwa hiyo tuliuza tukapata kama kwenye laki na 20 hivi.
Mhm.
Tukapata hizo hela kidogo tukatusaidia katika safari yetu, tukafika.
Mm.
Tulifikia Mwanza, tulifika Mwanza tukalala tukakaa kama siku kama wiki moja hapa Mwanza.
Mm.
Tulipomaliza wiki moja Mwanza, nikamwambia mke wangu hizi hela tutazitumia hapa zitaisha, lakini tunapokwenda bado ni safari ndefu. Ni vyema
Mm.
tuongozane na safari yetu hii twende, hizi kama hela zitaisha.
Mm.
Basi tukaanza safari, tukaenda tukafika Morogoro.
Mm.
Tunamshukuru Mungu tulifika salama, japokuwa tulifika katika mazingira ambayo mvua ilikuwa inanyesha sana.
Yeah.
Lakini mvua mimi ilinistajabisha kwamba ile mvua ilikuwa ni ya nini, lakini sikuweza kujua katika ulimwengu wa roho.
Okay.
Basi tukafika pale, kufika pale tukamaliza kama wiki mbili.
Mm.
Wiki ya tatu ile nikaanza kuugua, kuugua, kuugua kila siku tumbo, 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 tumbo.
Mm. Mm.
Naenda kupima kila siku naambiwa mara tini ni minyoo. Kila siku naenda kupima naambiwa ni minyoo.
Mm. Mm.
Sasa ni minyoo gani ambayo natumia dawa na dawa haisikii? Minyoo aina gani hiyo?
Okay.
Basi tumbo likawa tumbo kila siku nalia ni tumbo, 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 tumbo.
Mm.
Basi nikaenda kwenye vipimo vikubwa vile vya maabara, wakaniambia bwana, hii itakiwa utumie na dawa zingine za mbadala.
Mm.
Basi pale nikawa na mimi nazidi kudhoofika tu, mwili unazidi kuchoka, dawa natumia nyingi hakinisaidii, mara naambiwa typhoid, mara naambiwa miba, mara naambiwa leo hiki, magonjwa yanazidi kuzaliana kila kunapokicha.
Mm.
Basi mimi nikaamua kumwambia mjomba wangu ambaye nienda kwake, niambia mjomba, umetumia hela nyingi sana kunihudumia.
Mm.
Mpaka kiasi kwamba unaweza kufikia kama maskini kwa sababu ya kuniuguza mimi. Mimi nakuombe tu kitu kimoja kwamba kwa msaada ulionipa unaona umetosha, ambao kuna mtu anaweza kukulaumu kwamba hujanihudumia.
Mm. Okay.
Hata mke wangu naye ni shahidi, tuko naye hapa, ameona jinsi ulivyonihudumia.
Mm.
Akaona si vyema, akaniambia mimi nataka kusafiri na shangazi yako naye hayupo hapa nyumbani, unaweza kaugua ghafla na ukazidiwa. Nikapigiwa simu nikiwa niko safarini kwamba unaweza ukafanyaje, umezidiwa na mimi niko mbali.
Mm.
Cha msingi ni kuombe tu kwamba nikusafirishe uende Mwanza kwenye vipimo vingine ili ijue kwamba shida gani inayokusibu.
Mm. Mm. Okay.
Basi alitoa kama 140,000.
Mm.
Akaniambia mke wangu kwamba huyu hawezi kuenda mwenyewe kutokana na hali yake ambayo nilikuwa nashindwa kupumua, alikuwa anapumulia mdomo.
Mm.
Kwa sababu kabla ya kupata shida kupumulia mdomo, yeye kule ni mtu mjomba wangu ni mtu anayejishughulisha masuala ya mpunga ya kilimo cha mpunga.
Kilimo. Mm.
Sasa nikaona si vyema nimeenda pale ni mimi mgeni na niko na mke wangu, ni vyema nijichangamane nimsaidie kazi ya mpunga japokuwa hata sijazoea zile kazi.
Okay.
Nimsaidie ila angalau naye asijisikie vibaya. Unapoenda fika mazingira fulani lazima nawe ujichangamane ili nawe uonekane uko pamoja, uonekane uwe pamoja nao.
Muwe pamoja. Mm.
Basi kumbe ile vumbi ile kipindi kile napo iende kaniathiri, ikaniathiri afya yangu, nikana ivuta ile vumbi.
Mm. Okay.
Lakini mwisho wa siku nikasikia kama nikana kabwa humu nakosa pumzi kwenye koo la hewa, kuvuta hewa vizuri.
Mm. Mm.
Sasa baadaye pale nikaambia mjomba wangu najisikia vibaya. Nikamwambia kama unajisikia vibaya wewe baki nyumbani usiende shambani.
Mm. Mm.
Tutakuwa naenda tu na wengine hao kwa sababu si mimi bakiani sehemu ndogo ya kumalizia. Basi wakawa naenda hivyo, lakini kadri siku inazidi kwenda nashindwa kupumua vizuri.
Mm. Mm.
Kumbe kuna vumbi tayari ilikuwa imeshaivuta kwa njia hewa imeingia mwilini bila mimi kujua.
Eh. Mhm.
Basi mimi kama wakati ule naendelea kutumia zile dawa, kumbe zinaendelea kuniletea madhara, kumbe ziende kutibu tatizo ambalo nilikuwa nasumbuliwa nalo.
Mm.
Basi ikabidi sasa ni itolewe hela inisafirishwe kurudi kuja Mwanza.
Mm.
Kuja Mwanza kwenda kwenye vipimo Sekou Toure, kwenye x-ray, na wakasema kwamba kwenye x-ray hamna tatizo lolote.
Mm.
Kwenye x-ray ndo tulipata kwamba kuna kwenye mapafu Mishipa ya mapafu imeziba.
Mm.
Vumbi, kuna vumbi kwenye mishipa ya mapafu inayo midogo midogo inayosafirisha damu.
Mm.
Na kwenye mishipa inayopitisha nali ya kwenye mbavu zote zimeklot, yani zimeziba, haziwezi kusafisha damu vizuri.
Yeah. Okay.
Kwa damu inapotembea inafika sehemu inasita, kwa hiyo haiwezi kusababisha mishipa ile ya kusababisha kwenye nali ya kuweza kupumua vizuri isisafirishe damu.
Mm. Okay.
Wakaenda kwenye ultrasound wakasema hamna tatizo lolote.
Mm.
Basi nikaandikiwa dawa wakati huo za kutumia, kwamba zile nitumie dawa zile za kusalbutamol, zile za kumeza na za kufungua mishipa.
Mm. Mm.
Nizitumia kwa muda huo, lakini bado vilisaidia kwa muda mchache, lakini havikuweza kutibu tatizo, bado nikawa naendelea kubanwa.
Kukutibu. Mm.
Sasa baada hapo mjomba wangu alikuwa na mashine yake
Mm.
anayetumia kwa mashine ya mionzi. Alikuwa anatumia kuweka kwenye mishipa, anapitisha kwenye mishipa na kwenye misuli.
Mm.
Akaniambia hii mashine hii imetibu sana watu wengi na imesaidia watu wengi sana.
Mm. Mhm.
Lakini mimi kutokana na tatizo lako hili ya kweli, ananiambia na changamoto nyingi sana.
Mm. Mm.
Changamoto nyingi sana.
Mm.
Ila inabidi nitafute, kuna shida ambayo ipo nyuma yako ambayo haijulikani kwamba ni shida ipi inayokusumbua.
Okay.
Sasa ikifika majira kama usiku saa 5 nilikuwa nakabwa kwenye mbavu, mbavu zinabana sana, bana sana.
Mm.
Kiasi kwamba siwezi kupumua hata kusukuma utumbo hivi, na kwenye koromeo humu nilikuwa nabanwa.
Mm. Mm. Okay.
Sasa baadaye pale asubuhi ile kufikia saa 12, baada ya kutokea saa 4 usiku, nimekaa tu na mashine napuliza, napitisha kwenye tumbo, napitisha kwenye tumbo ili nipate pumzi namna ya kuweza kuvuta nini hewa.
Mm. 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 Mm.
Ikawa imeshindikana. Asubuhi nikasikia sauti inaniambia, sauti ya upole tu. Nasema kumbe ni Mungu wakati mwingine anazungumza na watu wake.
Amen.
Sauti ya upole inaniambia hebu nenda kanisani. Japo kwa muda mwingi sana nimetanga siendi kanisani. Ikifika Jumapili mimi ni mtu wa kukaa tu, nasema nitaenda Jumapili ijayo. Mtu wa kukaa tu, nitaenda Jumapili ijayo.
Mm.
Nikaona sasa si vyema.
Mm.
Sauti ya upole inaniambia nenda kanisani. Nikamuuliza mamangu, tena mamangu nimwambia, hakuamini nilichokuwa namueleza. Mama, mimi baada ya kuona nimehangaika sana, naomba niende kanisani.
Mm. Mm.
Kuna matatizo yamenizonga.
Mm.
Na kama kweli Mungu anaweza kuacha watu wake, nikaenda kufia madhabahuni kwa Mungu, ni bwana nimekufa kishujaa zaidi kuliko kwenda kufia kwa mganga.
Mm.
Kweli nikamwona kuna kanisa fulani lilikuwa jirani na nyumbani hapo, nilikuwa nalisikia ile kanisa lilikuwa wakiabudu pale.
Mm. Okay.
Na kuna mchungaji anaitwa sijui mchungaji Mpangale, nilikuwa namsikia lakini kwa sijawahi kuonana naye.
Mm.
Nilikuwa nasikia tu akiomba na watu wanaofunguliwa.
Mm. Si ndo hapo?
Ndio nasikia ndio maeneo ya hapo jirani.
Okay.
Lakini nikaona kwa nini watu wengine wafunguliwe, mimi ni nani ambaye nisiweze kuponywa tatizo langu?
Mm.
Basi mimi nikachukua jukumu la kwenda kumfuata mchungaji, la kumfuata.
Mm.
Siku bahati nzuri nilimkuta yuko kanisani, alikuwa anaongea na mtumishi mmoja.
Mm.
Nikamwambia mchungaji, mimi kwa kweli nahangaika.
Mm.
Na katika kuhangaika kwangu mimi nahangaika usiku na banwa kwenye mbavu na kwenye koromeo humu, silali, sitokea saa 4 za usiku mpaka hadi asubuhi nakuwa nimekaa kwenye kiti kama nilivyoona nimekaa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mimi naomba kwa maombi yako, naomba niombee. Inawezekana Mungu akanifungua.
Mm. Mm.
Kama ni nguvu za giza inazonisababisha mimi kweli napitia mateso haya, naomba niombee mchungaji. Akaniambia tuingie madhabahuni.
Mm.
Tukaingia madhabahuni akaniombea.
Mm.
Tokea mwezi wa 5 huo mwishoni mpaka kufikia huu mwezi wa 9 huu.
Mm. Mm.
Kweli sijaona ile hali ya kubana.
Okay.
Sijaona hali ya kubana, japokuwa napitia changamoto tu ndogo za kiafya, lakini sio ile nguvu za giza ambazo zilikuwa zimenikamata, ambazo nilikuwa nasumbuliwa, zile za kunisumbua na kukamatwa usiku na kukabwa na kubanwa.
Eh.
Wakati mwingine naota vitu vingine na kitu kinanitikisa.
Mm. Mm.
Yaani nikishangaa nimelala tu kitu kinanitikisa tu kama kinguvu, afu nashtuka.
Eh. Mm.
Sasa vile vitu vile nilikuwa sivioni.
Vimeisha.
Vimeisha.
Mm.
Kabla hapo nilikuwa ukiniambia habari za kwenda kanisani, hebu watu gombane. Lakini sasa hivi mimi kabla na habari za kwenda kanisani kwa Mungu, yani mimi mwenyewe niamua nifanye kazi ya Mungu baada ya kuona Mungu ameweza kunitoa katika changamoto za mateso.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwamba yamkini pengine historia yangu niliyoitoa ni ndogo kwa wengine au ikamgusa mwingine kwa namna fulani.
Mm. Mm.
Lakini ninachotaka kuambia watu kwamba waamini kwamba Mungu anaweza kufanya jambo lisiyowezekana likawezekana.
Mm.
Waganga tunaoamini wanakula tu hela za watu bure.
Mm.
Ni uganga feki ambao hauna mafanikio kwa mtu. Mtu anaweza kuambia leta nywele au leta nini, leta ni vitu ambavyo haviwezi kukusaidia kwa kweli mtumishi.
Mm. Mm.
Amen. Tunashukuru kwa muda wako, lakini juu ya tumefurahi kuona namna Mungu ambavyo amekuponya pia.
Ndio.
Lakini kingine tumefurahi kuona imani yako sasa umeiweka sawa sawa kwa Mungu, hujakosea, uko sawa.
Ndio. Ndio.
Na kwa hiyo tumejifunza kupitia ushuhuda wako. Kwa hiyo kijana hapa tuko naye, lakini pia nitazungumza na mama yake pamoja na mchungaji ambaye alimwombea, kwa sababu tuko eneo, tumefika eneo la kanisani hapo. Kwa hiyo tutazungumza pia kwa hao.
Ndio.
Mungu akubariki.
Sana nashukuru sana. Mungu akubariki naye pia.
Amen. Usimwache Yesu sasa.
Amina. Mungu amini kwa Mungu siwezi kutoka kwa Mungu daima. Yaani bora mpaka kufa kwangu nitakufa kifo kishujaa kwa Mungu.
Amen. Nakuombea hivyo na itakuwa hivyo.
Amina.
Amen.
Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Amen.
Ndio.
Karibu. Tumetoka hapa, tulikuwa tunazungumza na kijana Datius ambaye alielezea ushuhuda wake, namna ambavyo Mungu alimtoa, lakini namna ambavyo aliepukana na kifo kidogo hiki hapa kilikuwa kimekaribia kabisa, lakini Mungu akamponya akamtoa kule. Ni yule ambaye tunazungumzia ambaye alifariki kwa siku tatu, kwa sababu siku tatu zote alikuwa kila kitu kimepotea, hana kumbukumbu yoyote isipokuwa sasa yeye alikuwa yupo kwenye ulimwengu mwingine, katika ulimwengu wa kiroho ndiko ambako alikuwa ametuelezea pale. Kwa lakini nikakwambia familia yake ni kama karibia wote wana vifungo. Nikakuelezea pia mamake mzazi ambaye ndo huyu hapa, kwamba na yeye pia alikutana na hivyo vitu. Kwa hiyo tuko naye hapa, tutazungumza naye kwa sababu naye pia ana ushuhuda namna ambavyo Mungu amemuokoa, lakini namna ambavyo alitoka katika hivyo vifungo pia. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Za uzima.
Amina.
Shikamoo.
Marahaba za salama za kazi.
Kwema. Salama kabisa. Tumetoka kuzungumza na kijana mtoto wako, namna ambavyo alikuwa anapitia zile changamoto.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Sasa kabla hatujaingia kwenye vile ambavyo ulivipitia wewe, kwanza familia yako iko vipi? Kwa sababu ni kama uliniambia wengi wana vifungo vifungo.
Familia yangu ni kama wengi wana vifungo. Kijana wangu mkubwa kabisa ambaye ni daktari, naye ni mlevi.
Okay.
Mlevi sana. Ehe. Anayemfuatia yeye ni mzinzi. Anapenda wake wawe watu.
Mzinzi. Okay.
Ana mke wake na watoto watano. Lakini watoto wake hawajali, hajui mama yuko wapi, mke yuko wapi. Watoto mara nyingi wako kwangu.
Okay.
Baba analala nje. Hicho tayari ni kifungo.
Right, yeah.
Hajali familia. Haya, dadake anayemfuata mwingine ndio wana ile hali ya mapepo.
Mapepo pia. Okay.
Anayefuatia pia ana mapepo.
Aha.
Lakini niseme kihadisia mimi nilivyoanza, nilivyougua, mbali na hivyo kueleza nyuma, nilikuja Mwanza. Mwanza ni nyumbani kwetu.
Okay.
Nilipofika nyumbani nilikuwa nasumbuliwa macho, kutoona, mkojo, pressure.
Kuona.
Sasa nilipofika nyumbani, mdogo wangu kweli anatibu watu kwa mambo, ni daktari wa kitiashi, yani dawa za Kichina hizi.
Dawa za Kichina. Okay.
Sasa akajaribu kunitibu kwa dawa hizo, kutumia mashine mpaka nipeleke kwenye makompyuta yao kule. Aliponipeleka ofisini, akaniambia mishipa yako ya macho inasinyaa, ndio maana nilikuwa sioni. Nikiona mtu mmoja naona kama wako watatu.
Ah, sawa.
Hapo ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 5. Sasa wakati nimeanza kuzidiwa. Nimetoka kwangu tarehe 22 mwezi wa 5 kuja Mwanza. Nikiona mtu anatembea kama anavyotembea hivyo, namuona kama yuko wawili au watatu.
Ila kumbe ni mmoja.
Kumbe ni mmoja.
Aha.
Nikiwa hapa kama ni nyumba ile naona kama giza. Macho yanakuwa mekundu, alafu nikitaka kuangalia jicho moja mpaka niue jicho la kwanza lingine.
Okay, okay.
Sasa mimi nikawa nimejiuliza ni shida gani?
Ndio.
Ngoja hebu niende nyumbani. Leo ikawa nituba naenda kwenu katibiwe nyumbani kwenu. Na nilipotoka kwangu kulikuwa na kijana mmoja anisaidia kubeba mizigo. Nilikuwa siwezi kubeba hata begi kama hilo.
Yeah. Yeah.
Mwili ulikuwa mchovu, unachoka kulingana na jinsi nilivyokuwa naumwa.
Okay, sawa.
Nilikuwa nakojoa kila wakati. Nikienda nikikojoa nikinywa maji naenda haja ndogo.
Hapo hapo.
Hapo hapo hayakai yatulii.
Okay.
Nimeongeza diripu 10 na kitu. Diripu unapoongeza hivyo hivyo maji yanaisha.
Okay. Mm.
Sasa mimi nikasema sasa sijui ni kitu gani. Ngoja niende kwenye hospitali kubwa labda nikapime.
Yeah.
Nimekuja hapa nikaenda Sekou Toure.
Mm.
Seketule wao wakafomu kwamba nina sukari 15.
Okay.
Nikamwambia jamani, mimi sina sukari.
Eh.
Sukari 15 nimetoa wapi?
Okay.
Au hicho kipimo umechukua cha mtu mwingine?
Eh.
Mbona mnapakazia ugonjwa?
Eh.
Nilikuwa sinywi sukari. Mara nyingi nimekunywa uji ambao una sukari.
Kwa miaka mingi.
Kwa miaka mingi nilikuwa naogopa sukari.
Okay.
Nilikuwa nikitumia uji wakati mwingine au chai ina sukari.
Mm. Ni kama miaka mingapi?
Ni kama miaka miwili sasa hivi ya utu uzima.
Ah, okay, sawa. Ah, kuna huko uliacha.
Ehe.
Mhm. Mm.
Nikasema sasa hii sukari itatoka wapi?
Mm.
Labda kipimo ni cha uongo.
Mm.
Nikatoka Seketule siku hiyo hiyo, nikaja hapa Nyasaka, Msumbiji, kwenye duka la mtu binafsi.
Mm. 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 Yeah.
Nikaenda kupima sukari.
Mm.
Nikakuta iko 6.8.
Okay.
Baadaye ile niliyopata Seketule 15.
15, yeah. Huku 6.8.
Tena nikapewa na vidonge moja kwa moja, wakaniambia sukari ni nyingi, ngoja tukuanzishie vidonge.
Mm. Yeah.
Sijavitumia hadi leo.
Ah, uliviacha.
Sikuonja.
Okay.
Ni maka nilikuwa najua ni mambo ya kubuma, mimi sina sukari.
Okay.
Basi pressure ninayo kwa miaka mingi toka 2013.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Ehe.
Mhm.
Sasa huu mkojo jinsi nilivyokuwa naudisia mkojo, wanasema labda ni sukari.
Mm. Mm.
Nikasema si kweli.
Mm.
Basi
Mhm.
siku hiyo
Mm.
kabla sijafika hapa nyumbani kule, nimeweka dawa nyingi sana za kienyeji.
Yeah. Yeah.
Hadi mkojo, naambia kojoa mkojo wako, chukua osha macho.
Yeah. Mm.
Nimeosha macho hayaoni, bado hivyo hivyo.
Okay. Okay. Mm. Mhm.
Nimechukua madawa fulani haya ambayo kwa Kilugha sisi tunaita makalekale.
Yeah.
Yana ni makali sana, ukitomvu wake ule ni mkali.
Ah, yeah.
Unafahamu?
Ah, inawezekana kawa najua lakini labda hilo jina.
Basi yanataka kufanana na haya.
Ah, sawa. Aha.
Yana maji ya meupe meupe hivi, lakini ukiweka kwenye macho huwezi kuona.
Mm. Yeah. Huwezi kuona. Ni makali sana.
Makali sana.
Mhm.
Tena ndio haya yako hapa.
Mm.
Basi nimeweka, nimefanya hivyo mara nyingi, lakini sikuweza kupata mafanikio.
Mm. Mm. Mm.
Nikishaweka hiyo dawa mpaka nijifunike na kanga.
Mm.
Sioni macho yanakuwa mekundu, alafu macho yanaanza kushikamana.
Mm. Okay.
Basi nikasema sasa hapa nakufa.
Mm.
Basi huyo mdogo wangu akajaribu dawa zake hizo, akapuliza akapuliza akapuliza, akanipuliza akanipuliza.
Mm.
Nimekuja nyumbani hapa siwezi kubeba hata kidumu cha lita 5 cha maji.
Yeah.
Siwezi, nilikuwa nashindwa.
Mm.
Nikitemea hii miguu, alafu miguu yangu inakuwa midogo, inakuwa miembamba.
Inakuwa membamba.
Na mimi miguu yangu ilikuwa na nywele, inakuwa midogo.
Okay.
Sasa nikawa namuuliza huyo mdogo wangu, miguu yangu inakuwa miembamba kwa nini?
Mm.
Ananiambia mishipa inayoingia huku inanywea, inakuwa midogo, ulielekea kupata kiharusi.
Yeah. Okay. Mm.
Nikasema kiharusi?
Mm.
Nikasema eh.
Mm.
Basi huyu mtoto alipoanza kusema kwamba nasikia mdundo hapa kanisani nataka niende.
Mm.
Na mimi nikamwambia ni kweli.
Mhm.
Huwa nasikia kanisa liko hapa karibu, kwenye bonde hapa.
Mm. Mm.
Sasa kuna mdogo wangu mwingine akasema, kwenye bonde huyo kanisani hapo kuna kanisa hapo. Hapo.
Mm. Mm.
Hapo kwa Mpangala.
Mm.
Bondeni hapo.
Mm.
Labda muende kwa Neema au muende Buswelu.
Okay.
Nikasema huko siendi. Hapa hapa kwenye bonde hapa ndio tunaenda.
Mm. Okay.
Basi siku ile alianza mwendo huyu kijana.
Mm.
Na mimi nikaja.
Mm.
Tumefika hapo kanisani kwa mchungaji.
Mm.
Baada ya maombi, kwa kweli nimepona.
Mm. Umepona.
Nimepona.
Zile shida hazipo tena.
Zile shida hazipo kwangu.
Macho
Tunaona kuona.
unaniona vizuri. Ngoja. Unaniona kweli mama?
Na kuona mko mmoja.
Tuko wangapi hapa?
Na kuona.
Haya, safi. Mungu amekuponya.
Mungu ameniponya.
Ehe, baada ya kuombewa?
Baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu Mpangala, kwa kweli amenisaidia sana.
Mm. Mm. Okay.
Na nimejifunza kwamba Mungu sio wa kuacha.
Mm. Mm.
Kazi ya Mungu ni original, ya wanadamu ni fake.
Mm.
Mimi nimetoa hadi ng'ombe mtumishi.
Ah.
Ng'ombe kabisa, ng'ombe mwenye miguu minne anatembea, nampa mganga wa kienyeji. Kuku zangu nilikuwa nafuga kuku majogoo makubwa makubwa, tena anachukua na kwambia nipe hayo, wewe hauwezi kula.
Mm.
Wewe anachukua anatia, anatoa kichwa, anakutengenezea dawa.
Anakula mwenyewe.
Yeye anachukua nyama lote ile anaenda nayo nyumbani kwake.
Wewe unakula kichwa.
Siriki hata nyama ile anasema wewe upashi kula ile nyama kwa sababu nakutengenezea dawa.
Ah.
Anatupumbaza kwa akili hiyo.
Mmetapeliwa sana.
Tumetapeliwa sana. Alafu gharama nyingi, anachukua 400,000, 300,000, laki ngapi, hakuna mafanikio.
Mm. Okay. Lakini umekwenda mbele za Mungu.
Nimekwenda kwenye madhabahu ya Mungu nimepona.
Mm.
Nimepona mtumishi.
Amen. Kuna jambo moja ulituelezea, ulinielezea kabla tujawasha kamera hapa. Uliniambia ulikuwa kuna safari moja ulikuwa unatembea.
Nafikiri sijui kule ndo ukawa unapigia ilikuwaje siku hiyo?
Nilikuwa natoka kazini. Ilikuwa ni saa 8 mchana.
Mchana.
Ilipofika kwenye eneo la Tambarare ikaelekea kama saa 9 mchana.
Okay.
Sasa naenda nyumbani. Nikawa nasikia mtu kama anafanya hivi.
Kama nakupigia makofi.
Ehe.
Ulikuwa unapita njia gani?
Njia ya vichochoro hii.
Vichochoroni.
Sijapita barabara. Kuna njia ya barabara ya kupita na gari au pikipiki. Siku hiyo sikuwa na hela.
Okay.
Nilipita njia ndogo hiyo.
Lakini ni njia ambayo kuna watu wanapishana nao.
Watu wanapita, lakini kwa muda kama hiyo hawezi kupishana. Watoto walikuwa bado hawajatoka shule. Mara nyingi ni watoto wa shule wanaotoka sekondari ndio wanapitia njia hiyo.
Kwa ni njia ambayo haina makazi. Ni miti au ni nini?
Ni miti, ni polini, kuna miti na mashamba ya watu.
Sawa. Ehe, ulivyokuwa unatembea?
Sasa nilipokuwa natembea nasikia kama mtu anakimbia nyuma yangu alafu anafanya hivi. Sasa mimi nikasimama nikageuka ili nimwangalie. Ni nani huyu anayeniita? Simuoni. Nikaendelea kwenda. Tena nikatembea kama dakika 3 4, yani hatua 3 4, anafanya tena hivi. Nikasimama tena nikageuka nyuma. Nikaendelea, simuoni. Nikakaribia kufika nyumbani tena nikasikia sauti ya tatu tena.
Vile vile.
Vile vile nikageuka nikaangalia, simuoni. Amefanya hivyo mpaka siku 3.
Siku tatu uko unaisikia sauti.
Sauti nasikia ya kufanya hivyo.
Ni kila sehemu ukitembea au ni wakati gani unaisikia?
Wakati huo ambao natembea wa mchana sasa narudi nyumbani.
Kwa kila ukirudi nyumbani.
Ehe.
Njia yako ilikuwa ni ile ile.
Njia nilikuwa natembea kwa miguu mara nyingi.
Ehe, baada
Mara nyingi si wanatuambia watu mnaougua pressure mtembee kwa miguu kwa mazoezi.
mazoezi.
Sasa mara nyingi mimi nilikuwa sipandi pikipiki.
Okay.
Pikipiki ni mara chache tu, labda nimechoka tu mara moja moja au nina hela. Basi
Baada ya sasa kusikia hizo sauti, nini kilitokea baada ya siku tatu?
baada ya kusikia hizo sauti nilianza kusikia kichwa.
Okay.
Kichwa kikawa kinazunguka, utafikiri ni glory iko kwenye kichwa inazunguka.
Okay.
Na mimi nikamwambia nyumbani, mimi naumwa, kichwa kinazunguka.
Ndio.
Kichwa changu kinazunguka. Hadi kazini nilipokuwa nikamwambia huyu mtumishi mwenzangu, bwana mdogo, kichwa kina, mimi ndio nilikuwa pale mkubwa wake zaidi ya yeye. Nikamwambia bwana mdogo, kichwa kinaniuma, kinazunguka. Ninapoingia kwenye ofisi ya dawa nasahau.
Okay.
Inabidi nirudi. Ndani kama mtania, bwana mdogo, wewe unataka kunichezea nini? Unaona kama mimi nimezeeka, unataka sasa unichezee chezee, sasa nikifa saa hii hata nguo yangu huwezi kuvaa.
Ehe.
Akisema kweli mama, mimi nikufanyie nini? Ni Mkuria. Nini nitaweza kuroga wewe ili nichukue nini?
Ehe.
Nika mimi namtania yeye.
Ulikuwa unamtania.
Basi nikaanza kupima malaria. Malaria kuweza kupatikana. Nikapima hiyo sukari.
Sukari, yeah.
Sukari haikupatikana, ilikuwa na 4.3.
Okay.
Basi nikapima na nani damu, ukimwi.
Okay.
Nilipima ukimwi sina.
Okay.
Nikapima kaswende kwa sababu tulikuwa na vipimo pale. Kaswende naye ikupatikana kwenye damu.
Okay, okay.
Sasa nikajiuliza hiki kinachonisumbua ni nini?
Ni nini?
Au nimeugua corona? Sasa corona nikojoe? Mkojo ni corona? Watu wengine wakaniambia kwamba labda corona imepita tumboni. Nikasema hapana, mbona sikohoi? Mbona sikii vichomi?
Aha.
Basi lakini nikifika kazini nachoka, hata sifanyi kazi nalala. Basi.
Kwa hiyo hiyo ndo ile kupigiwa pigiwa makofi, kusikia zile sauti ndo kilileta maradhi haya mengine mpaka yale ya ukinywa maji hayakai.
Ndio maradhi haya kaingilia. Ndio.
Ah, sawa.
Lakini naamini kwamba ilikuwa ni nguvu ya giza, kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanatuchezea hivyo ni ukoo, sio kwamba ni watu wa mbali sana.
Ah, hawatoki mbali.
Ni ukoo huo.
Mhm.
Walikuwa wakiamini kwamba huyu kijana anaumwa, babake ndiye alianza kwanza, amepona.
Mm. Mm.
Mtoto mdogo wakamtesti naye anayesoma, akapona.
Mm. Mm.
Huyu hapa, huyu sasa amepona.
Mm. Mm.
Huyu mama ndiye ana kichwa kwa sababu anajifanya na pesa.
Ah, okay.
Bora tumuondoe huyu, basi hii familia yote itaingia kwenye shida.
Mm. Eh.
Ehe. Sasa mimi nikakimbia kwa waganga wa kienyeji hao.
Eh.
Nimekimbia kwa wenyeji hamna kitu.
Eh.
Nimepoteza vitu vyangu vingi. Sasa nilipokuja nyumbani nikasema sasa sitaki waganga wa kienyeji.
Mm. Ndio.
Dawa zilizokuwepo zote nilitupa, na nikamwambia mzee wangu alikuwa ni mganga.
Mm. Mm.
Nikamwambia wewe madawa yako sasa yasalimishe kwa Mungu.
Amen.
Acha madawa yoyote, mrudie Mungu.
Mm. Mhm.
Na nilipokuja kwa mtumishi hapa akanifundisha, mimi nilikuwa nasali SDA.
Mm.
Lakini SDA hawafunui kama hawa.
SJ ni nini?
SDA yani wa Sabato.
Ah, Sabato.
Waadventista wa Sabato Hawana mafunuo kama hawa.
Ah, okay, sawa. Aha. Mm.
Nikakumbuka mtumishi alipoanza kufundisha akasema madhabahu.
Mtu unaweza ukateswa pia na madhabahu.
Ndio.
Madhabahu ya familia au madhabahu ya ukoo. Nikasema kwa kweli kweli huyu baba siku za nyuma alikuwa ni mganga.
Ndio.
Na baadaye akachukua uganga wake akagawia mtu.
Aliugawa?
Aliugawa kuchoma.
Alimgawia nani?
Mtoto wa kaka yake.
Hakuacha mbali.
Huyo kijana yuko Mwanza.
Ehe.
Alichukua vile vifaa vyote alivyokuwa anafanyia kazi. Akamgawia. Sasa akasema mimi kabisa sitaki uganga.
Kwa nini hakuvitupa na akagawa?
Sasa sikujua. Sasa akasema eti amegawa, ameacha hiyo kazi, yeye hataki kazi hiyo.
Okay.
Sasa mimi sikuelewa kwamba kumbe ukigawa bado vinatumika.
Bado vipo mpaka uvikatae.
Basi mpaka uvikatae uvichome. Ujisalimishe kwa Yesu.
Amen.
Basi alivyofundisha mtumishi wa Mungu Mpangala hapa, akaongelea mambo ya madhabahu, kama ni kweli mtumishi, inawezekana hata familia yangu inateseka kwa sababu ya madhabahu ya kifamilia.
Ndio.
Baba yao alikuwa na mambo haya ya mauganga uganga, lakini alimgawia mtu. Akanipa mfano akaniambia, hivi wewe uko Rorya na mtu yuko Mwanza, hivi akisema kwamba ana shida labda ya pesa, ukachukua hela ukamgawia yule mtu anayetengeneza mambo ya uganga, si tayari umeshiriki?
Umeshiriki.
Nikamwambia ni kweli nimeshiriki. Akasema haya majitu bado yanaendelea kutumika.
Okay.
Sababu kuyasamilisha akayachoma, angeenda kanisani akayasalimisha kwa mtumishi wa Mungu, yakachoma moto.
Ndio.
Nikasema ni kweli. Nikamwomba mtumishi kwamba ninaomba aende akaiombee familia yangu.
Yeah.
Akaniambia unajua watu wanavyofanya kutesa familia wanatoa sadaka.
Okay.
Kwa hiyo kama hela yoyote, akuniambia kama 100 au 2000 au 3000 au 4000 au 30, akaniambia hela yoyote utakayopata utoe sadaka kwa Mungu ili tuombe ili familia yako ifunguliwe.
Okay.
Kwa kweli nilifanya hivyo mtumishi.
Ndio.
Nikatoa kiasi kidogo nilichokuwa nacho, nikakileta kanisani, nikampa mtumishi wa Mungu akaanza maombi. Nikaweka familia yangu yote tangia mzaliwa wa kwanza mpaka mzaliwa wa mwisho.
Ndio.
Na sasa hivi naona mkono wa Mungu. Jana nimeongea nyumbani, nauliza kuhusu huyu kijana wangu ambaye ni daktari na ni mlevi. Wakaniambia sasa hivi hanywi pombe. Anakunywa kidogo sana, watu wanamuona mara nyingi yuko nyumbani. Wanajiuliza kwa nini huyu kijana siku hizi hanywi pombe.
Okay.
Alikuwa anakunywa na pombe, anatembea na mapanga, anapigana na mke wake, anamkimbiza mke analala nje. Ndugu zake saa nyingine anachukua panga anaenda shambani huko, akienda fika shambani akute ng'ombe ya kaka yake anakata. Alikuwa anakunywa pombe, anakunywa bangi.
Vyote.
Vyote.
I say.
Na sasa hivi kwa nini hanywi? Eti watu wanasema labda ni mke wake ndiye alikuwa anamroga. Sasa hivi mke wake hayupo, ameenda kwenye makambi. Kwa hiyo baba amebaki salama. Hawajui kwamba ni mkono wa Mungu
Hawajui.
ndio unatenda kazi. Ila mimi namshukuru sana mchungaji Mpanga, amenisaidia. Na mpaka sasa hivi natamani afike nyumbani kwangu.
Amekusaidia sana. Ndio.
Aendelee kunisaidia zaidi. Na yule mume wangu afunguliwe.
Afunguliwe. Amina, atafunguliwa pia.
Pamoja na familia yangu yote.
Ndio.
Nashukuru.
Asante mama, tunakushukuru kwa muda wako, lakini pia kwa ushuhuda ambao umetueleza.
Asante baba.
Kuna wengi wanakusikiliza hapo, wa mama wenzio ambao na wenyewe wanamalizaga vitu vyao kwa waganga, wengine nyumba, wengine magari, fedha, mifugo.
Ndio. Ni kweli. Lakini kabla sijamaliza, kuna binti wangu ambaye alikuwa anaumwa mguu, na yeye mguu akanimpigia simu, mama mguu unaniuma, mguu unaniuma. Nikamhadisia mchungaji. Akaniambia mwambie aje kwenye madhabahu.
Yeah.
Alipofika hapo kuja kuanza kumwombea, pepo zikalipuka. Pepo zikalipuka. Kumbe naye alikuwa ameshanunua vitu vya kiuganga katunza tunza kwake. Alivileta akajisalimisha paka choma.
Ah, sawa.
Mwingine naye huko huko alijisalimisha kule kule kwa mchungaji kule kwetu Nehemia.
Mchungaji mwingine.
Mchungaji aliyemwombea huyu mara ya kwanza. Aliyemwombea huyu kijana wangu mara ya kwanza. Aliyemzuia kwamba siende kwa waganga akakaidi.
Ndio.
Akajisalimisha, kumbe na kijibinti wake alikuwepo naye. Kila mara ananiambia bibi naumwa kichwa. Alikuwa anasomea nyumbani kwangu. Sasa mtoto nimeshangaa sababu mtoto ni uvivu. Akitoka shuleni leo naumwa kichwa. Unamkuta amelala. Kesho kutwa amenyanyuka ameenda shuleni bila dawa.
Ndio.
Nikasema sasa mpi dawa huyu, ngoja nione. Kichwa kinamuuma leo, kesho kutwa amenyanyuka mwenyewe. Ni ugonjwa gani huu unaweza kumsumbua? Nilivyompeleka kanisani, mapepo yalilipuka.
Ah.
Mtoto amefunguliwa mpaka sasa hivi haumwi kichwa.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri, wala hanywi vidonge.
Anatembea na Bwana. Damu ya Yesu imemfunika.
Anatembea na Bwana. Imemfunika.
Sawa. Amina mama.
Kweli Yesu anaponya.
Amina. Ni halisi kabisa. Tunakushukuru mama.
Asante baba.
Ubarikiwe.
Amina.
Haya. Karibu sana. Tuko hapa Na umetoka kutazama ushuhuda wa kijana anaitwa Datus. Kijana huyu namna ambavyo alivyoelezea, kwa namna ambavyo Mungu alimuokoa, alikomtoa, alielezea. Kuna sehemu alikutana na mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye hapa. Sasa hapa ndiko alipokutana na uponyaji wake katika huduma ambayo tuko hapa pia. Sasa kwa sababu alipona chini ya mikono ya mtumishi hapa, tukasema ni vizuri, ni vyema tukutane na mtumishi hapa pia aweze kutuelezea pia, kwa sababu kama alifika kwake, yeye pia ana nafasi yake ya kuelezea alifikaje, ilikuwaje, lakini ataeleza pia namna Mungu anavyomtumia yeye pamoja na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Za uzima.
Tunamtukuza Yesu za uzima.
Amen. Tunashukuru Mungu tuko salama.
Ndio. Tuko salama kabisa ndani ya Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Nimejisikia amani kuwa hapa.
Karibu tena.
Nikikutazama napata picha ya Yesu Kristo.
Kabisa, Mungu ametupa mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu kufungua watu.
Amen. Amen.
Na hili ndio kusudi la Kristo.
Okay.
Kristo alikuja kuokoa lakini pia kuponya watu.
Sawa.
Ndio.
Kwa majina anafahamika nani?
Mimi nafahamika Pastor Andrew Michael Mpangala.
Ndio. Ambako huduma kwa sasa iko wapi?
Huduma iko kati ya Kiloleli na Msumbiji, ila kanisa letu liko mtaa wa Kiloleli. Wanaita Kawekamo.
Kawekamo. Msumbiji ni jina la mtaa
Msumbiji ni jina la mtaa ndani ya Mwanza.
ambako ni ndani ya Mwanza. Kwa Mwanza, Kiloleli na jirani na Msumbiji.
Yes.
Sawa. Kwa mfano kile kituo pale, mtu anakuja na daladala, anashukia pale wapi?
Anashukia pale Kiloleli, then anashuka na barabara ya lami inayokuja Msumbiji. Akifika chini hapo kuna kona, kulia kuna sekondari ya Kiloleli sekondari.
Okay.
Anapokata kona kidogo hapo ng'ambo ya huo mto, kanisa ndio liko hapo.
Aha.
Ndio.
Sawa. Tumeshukuru na tumefurahi kufika hapa.
Asante.
Kuna kijana yule ambaye yuko chini ya mikono yako Datus.
Ndio. Ya Datus. Ndio.
Sasa tunapenda tufahamu, kwa mara ya kwanza unapata kesi yake, Mungu anakuletea kesi ya huyu kijana ili umfungue kupitia mikono yako. Ilikuwaje alivyofika?
Ya Datus amefika Mwanza hapa kwa ndugu zake takriban miezi 4.
Okay.
Yuko hapa. Na taarifa nilizozipata kabla hajafika hapa, Datus aliugua ikafikia mpaka kupoteza uhai.
Okay.
Siku 3 haongei, afanye kitu chochote. Lakini kuna pasta mwingine ambaye anaitwa Nehemia alimwombea mpaka uhai ule ukafanya nini, ukarudi. Lakini bado hali yake ile ya kubanwa kifua, kubanwa mbavu, halali usiku kucha ikawa inamsumbua.
Okay.
Kwa hiyo akaja Mwanza. Amefika Mwanza takriban miezi 4.
Okay.
Alipofikia ni karibu na kanisa ambalo ninachunga. Mungu amenipa kuchunga.
Amen.
Kwa hiyo siku moja usiku hakulala. Mjomba wake ana mashine ya kusaidia mtu kupumua. Ile mashine haikumsaidia.
Okay.
Ndipo huyu kijana, kwa sababu mimi kila siku nakuwa na maombi kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Maombi na maombezi. Siku moja ndio akasema ni heri niende nikafie kanisani.
Okay.
Huko wanakoomba na mimi niende huko. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukutana na huyo kijana.
Okay.
Na siku hiyo amekuja kutoka hapo kwao kuja nyumbani, akanikuta nimekaa nje ya kanisa nasubiri kuanza ibada ya maombezi. Ndipo akanifuata akaniambia, mchungaji, nimeteseka miaka mingi, usiku silale, na sasa kama kufa nimeamua kuja kufia kanisani.
Okay.
Neno moja tu nilimwambia, hutakufa bali utaishi ili uyashuhudie matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Nilivyomwambia hivyo akasema, akaniuliza swali, kweli mchungaji nitapona? Nikamwambia utapona. Nitapona? Akaniuliza tena, nikamwambia kweli utapona.
Ndio.
Nikamwambia sasa subiri wakati wa maombi. Ndipo ulipofika wakati wa maombi, tukaingia Kanisani.
Ndio.
Nikafundisha, baadaye nikamuita kumuombea. Nilipoanza kuomba alitokwa jasho jingi sana. Alitetemeka na kutokwa jasho jingi sana. Baada ya hapo akaniambia kifua changu kimeachia. Alikuwa halali miezi 4, anashinda macho usiku kucha. Siku hiyo baada ya maombezi, aliporudi nyumbani alilala usingizi mzito sana.
Ndio. Amen.
Ile hali haikumsumbua tena. Ndipo akaendelea na maombezi.
Ndio.
Na hata hivi sasa ninavyozungumza nimempeleka chuo cha Biblia ili akasomee uchungaji.
Amen, amen, amen.
Kwa tendo la huyu kijana kufunguliwa, ndipo akaenda kumleta na mama yake.
Ndio. Okay.
Mama yake na yeye alikuwa na tatizo, akinywa maji anayasikia yanapita, wakati huo huo anaenda kukojoa.
Okay.
Wakati huo huo mama yake alikuwa haoni macho, haoni kabisa, muda wote ni kitambaa tu anafuta machozi. Lakini muujiza wa pili ukatokea kwa mama yake, ile hali ya kukojoa ikaisha kabisa, macho alikuwa haoni. Hivi sasa tunavyozungumza yule mama anaona kabisa na ni mzima mpaka sasa ninavyozungumza, anamtukuza Mungu.
Okay. Amen.
Ndio.
Amen. Unaendelea?
Hapana,
Okay, sawa. Katika huduma yako hapa, kwa mfano kuna binti mmoja ambaye muda si mrefu nitakwenda pia kufanya naye kipindi, lakini yeye pia naye amepokea uponyaji hapa. Kuna wengine wa aina hiyo pia.
wako watu wengi sana ambao Mungu amewafungua, wengi wengi wanaohitaji watoto Mungu amewaona, na wengine ambao walivunjika mifupa.
Ndio.
Watu wawili ambao nimeombea ambao wamevunjika mifupa na mifupa ikaunga hapo hapo. Mmoja yeye alikuwa kilema kabisa na Mungu akamuinua.
Okay. Amen.
Kwa hiyo ninafanya huduma ya maombezi na nimemwona Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Nimewahi kuombea mtu mwingine alikuwa anatapika damu lita 5 kwa siku.
Lita 5.
Lakini anatembea, yes. Lita 5 kwa siku.
Okay.
Lakini ukimwona anatembea. Lakini baada ya maombi Mungu akamfungua.
Amen.
Kwa hiyo ni huduma ambayo Mungu amenipa ya maombezi.
Amen. Sasa tunashukuru kwa muda wako, lakini pia kuna watu wako hapo, wako ndani ya nchi, wako nje ya nchi, wako mikoa tofauti, Afrika, mabara yote, sehemu zote ambazo tumefika, wanakusikia na kukutazama. Wako watu wenye shida, wenye vifungo tofauti vya familia au binafsi, wangependa wawasiliane na wewe au wengine wafike kabisa hapa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa njia rahisi na kuwaga ni mawasiliano. Mawasiliano yako ni ngapi?
Okay. Mawasiliano yangu ya simu,
Okay.
namba ya Tigo 0659 92 57 53.
Okay.
Lakini Voda ina 0748 240 456.
Okay.
Ni kweli kama ulivyosema, hizo ndizo namba za kuweza kunipata, lakini nimesaidia watu pia katika vifungo vya familia.
Okay.
Kuna watu wanateseka, lakini ni madhabahu tu za familia ndizo zinawatesa. Na siku zote mimi huwa nasema uchawi sio dawa, uchawi ni maneno. Kwa hiyo kama wao wanawafunga watu kwa maneno, na sisi Mungu ametupa mamlaka ya kuwafungua watu kwa neno la Mungu.
Ndio. Amen.
Ndio.
Amen. Sawa. Katika namba ambazo umezitaja, namba ipi iko WhatsApp?
Katika namba ambazo nimezitaja, nategemea namba ya Tigo kuiweka WhatsApp. Kwa sasa hivi namba yangu ambayo nilikuwa natumia WhatsApp haiko hewani.
Namba ya Tigo. Haiko hewani.
Haiko hewani.
Okay. Sawa. Tuzungumze kuhusiana na kesi pia ya binti Joyce. Yeye pia alikuwa na shida, matatizo fulani.
Yeah.
Ulikutana naye vipi?
Okay.
Na kwa mara ya kwanza unapata taarifa juu ya Mungu anakupa taarifa au anafanya namna kukufahamisha juu ya tatizo lake mpaka alipofika hapa na akamfungua kupitia wewe. Ilikuwaje?
Yeah, huyu binti Joyce ni binti yangu. Niseme Mungu ndio alimleta kanisani.
Okay.
Sababu ilikuwa ni siku ya Jumapili, tumeanza ibada ya maombi kabla tujaanza ibada kuu.
Okay.
Yeye alikuja kumtembelea rafiki yake tu mtaa wa jirani. Ile nguvu ya maombi ilimgusa kule aliko na nguvu za giza zikamwangusha.
Okay.
Kwa hiyo marafiki zake wakaona hakuna sehemu nyingine ya kumpeleka, wamlete kanisani. Kwa nasema Mungu ndio alimleta kwa nguvu yake kanisani.
Okay. Amen. Amen.
Ninaamini kabisa kama si kusudi la Mungu asingeweza kufika kanisani.
Kanisani. Okay.
Sasa kwa sababu binti yangu yuko hapa, atatoa ushuhuda wake, alafu mimi nitamalizia kile ambacho Mungu alinitumia kumfungua.
Ndio.
Kwa sababu katika ushuhuda wake aliishi na jini miaka 2 na akazaa naye watoto wawili katika ulimwengu wa giza.
Amen. Okay. Okay.
Na siku anakutana mimi baada ya maombi ya nguvu ya wiki 2, lile jini lilivaa mwili wa mtu na likamfuata ofisini na likamwambia yule mtumishi ambaye ni babako mdogo ameua mtoto wangu mmoja.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi kukufuata tena, tukikufuatilia ataua na huyo mtoto wa pili, kwa maombi anayoomba.
Okay.
Kwa hiyo ninaamini Mungu ndiye alimleta na Mungu ndiye alimfungua.
Amen. Namba yako ya Tigo irudie.
Namba yangu ya Tigo ni 0659 92 57 53. Hiyo ndio namba ya Tigo, na hii ndio itakuwa WhatsApp.
Okay.